Hi guys, Eric Omondi here. This is Faith, the woman that we saw on the video akipigwa juu alichukua unga, na unga alichukua ilikuwa ya huyu mtoto.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka humu nchini Kenya, na what trending now ni kwamba President of Comedy Africa and turn philanthropist Eric Omondi has won the hearts of Kenyans baada ya kupatana na mwanadada anayefahamika kama Faith Kathambi ambaye aliweza kuonekana kwenye video ambayo iliweza kutrend sana few days ago pale ambapo alikuwa akichapwa vibaya sana kiunyama, na hii ni baada ya kuiba unga wa ngano ambao alikuwa aende kumpikia mtoto wake mchanga kwa sababu hakuwa na hela wala unga wa kumpikia ama kitu chochote kumpikia mtoto wake, ndiposa hicho kisanga kikaweza kumkumba. Na for well now Eric Omondi amekuwa akimtafuta huyu mwanadada ili amsupport hata kama ni kumjengea nyumba na kumfungulia biashara. Na pia Eric Omondi alienda mbele na kureveal kwamba Faith Kathambi ako na shida ya kusikia, na akaenda mbele na kupeana namba yake ndiposa Wakenya under team Sisi kwa Sisi watume ambacho wako nacho kumsupport Faith. Na kabla tuweze kuendelea zaidi, tafadhali tazama hii video na usisahau kusubscribe.
Team Sisi kwa Sisi, nimetafuta Faith sana na nimempata. Nataka tu change maisha yake. Tumfungulie hata supermarket, si ndio? Huyu ndio mtu alikuwa na ana nini kama baba. Tumfungulie supermarket, auze unga, auze mkate, tumjengee nyumba, tumfungulie biashara zingine so that we can change her life and the life of this kid forever. Juu shika unaitwa nani? Faith Kathambi ako na shida ya kusikia, ako na shida ya kusikia. Namba ya Faith Kathambi ni 0742 379427. Tuma 1 bob, tuma 10 bob, tuma 100,000, tuma 1 million. By tomorrow we'll get her new house, we'll get her new business, a new supermarket. Atakuwa anauza unga na anauza chakula. Utakuwa sawa. Sawa. Utakuwa sawa. Sawa baba. Yeah? Yeah. Team Sisi kwa Sisi, send whatever you can. God bless you.
Wadau na wadakuzi, kwa wale ambao hawakuweza kushika hii nambari ambayo Eric Omondi aliweza kupeana pale, na screenshot hapa hivi ndiposa uweze kuona, na nambari yenyewe ni 0742379427, 0742379427, ambayo na jina litalete Faith Kathambi, kama jinsi ambavyo unaona hapo kwenye hii screenshot nimekuwekea hapa hivi, na aliweza kucaption hii video na kusema team Sisi kwa Sisi, this is the life we have to change completely. We found Faith, she was beaten for taking unga to make food for her children. We all know a mother will go to any length to feed her children. Akapeana nambari yake hapo hivyo na akasema jina litalete Faith Kathambi, na akaomba Wakenya kwamba waweze kumtumia kile ambacho wako nacho ndiposa waweze kumbadilishia maisha Faith Kathambi, hata kama ni kumfungulia supermarket. Na hii video ya Eric Omondi na hii caption yake iliweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walikuwa na haya ya kusema. Kama kuna huyu kaka anaitwa Nyangwesa alisema can assault charges be filed against that man, na hii comment yake ilikuwa replied na another social media user ambaye alisema kwamba huyu mwanaume already ashatiwa mbaroni. Na kuna huyu mwingine anaitwa Ronald alienda mbele na kumpa hongera Eric Omondi na kusema people like Eric Omondi they are fire, bigger bro. Na kuna huyu anaitwa Vituko Zadfa akasema na hivyo ndio msee anafungiangwa baraka zake. Na kuna huyu anaitwa Purity Kosi alienda mbele na kusema nobody is talking of how beautiful she is. Maureen naye akasema she is so pretty.
Na kuna huyo anaitwa Joyce Wanjela linamena kusema you are doing so much than Ruto, God bless you Eric Omondi. Elegant Home Solutions naye akasema niko Tanzania na nimefurahishwa sana na kazi yako Eric. I just hope huyo baba aliokuwa nampiga alikuwa arrested, ana roho mbaya sana ai. Na kuna huyo anaitwa Dr. Marvin Kani naye akasema atuonyeshe huyo mbaba pahali anaishi kwanza, tumsalimie kidogo. Na kuna huyo anaitwa Ba D Hon Clement naye akasema Eric, you are living genuine legend, big up brother. Na kuna huyu anaitwa Mutie Motu alisema huyo jamaa shikwe before story zingine. Journalist Chacha naye akasema bro, uko na bidii, just seen you saa 7 mchana Mombasa doing a commercial advert and the next hour here you are bringing hope to this small hero. Na kuna huyu anaitwa Amapiano Ambassador Kenya alisema this one touched me, I don't have much but I must send the little that I have, God bless you. Ukiangalia vyema kabisa Wakenya wameghadhabishwa na kitendo cha huyu mwanaume ambaye aliweza kumpiga huyu mwanadada kwa kukosa hela ama kwa kuiba unga aweze kumpikia huyu mtoto wake. Ndiposa wengi wameenda mbele na kulalama kwamba anafaa ashikwe, kitu ambacho wengi wameenda mbele na kuthibitisha kwamba ashatiwa mbaroni, ndiposa aweze kufunzwa jinsi ambavyo atakaa na watu. Si vyema kutreat your fellow human as an animal. Guys, what's your comments about this? Na kama ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, naomba uweze kusubscribe na usisahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa nikiwachilia video unakuwa kwanza kuitazama.